Bwana, kusema kweli Mami G, kama ulivyoona umtaa umetulia, umtaa upo vizuri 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 vizuri, lakini naamini katika mafiga matatu, figa la kwanza, figa la pili, lakini hatujajua figa la tatu ni nani na umtaa tupo sehemu gani na figa la tatu atakuwa nani.
Yeah.
Hebu Mami G wewe waelezee, mimi nikisema mengi sina mengi ya kuzungumza.
Mtazamaji wa Kisiki TV, kipindi cha mafiga matatu, uko maeneo ya Tabata Mawenzi. Unapanda magari ya Tabata Kimanga yanayoelekea Mawenzi, unashuka kituo kinaitwa Shiba.
Shiba.
Shiba. Eneo hili usije na njaa.
Ushibe.
Na hata kama hujashiba eneo hili utashiba. Utashiba kwa mengi, utashiba kwa makubwa, utashiba kwa mema. Lakini pia kuna kibao pale ambapo ndo tunaenda tunakutana na figa letu la tatu.
La tatu.
Unataka kujua figa letu la tatu ni lipi na tunataka kupika chungu gani?
Hata
Tazama Kisiki TV. Usikubali kuachwa nyuma. Don't accept to be left behind. Don't be left behind. Jambo Tanzania, jambo East Africa. Hello, hello. Say hello to the world.
Hello.
Ni wakati mwingine tena, ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Mungu mimi na wewe hapo mtazamaji, sambamba na figa lingine pembeni hapa, tuje mbele yako leo kama unavyotutazama na kitu kingine ambacho tukimekiandaa kwa ajili yako.
Yes.
Kuna burudani, kuna furaha, kuna michezo, kuna sanaa, kuna vitu vingi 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 sana tumeviandaa kwa ajili yako.
Ya, Mami G, au nikumbushe ile gitaa fulani kuna siku fulani wiki iliyopita unipiga gitaa fulani nimemtafuta jamani.
Nataka nipate lau nafasi niweze kusema nawe kidogo. Ah, mama we. Ah, wafu haikuwa kazi yangu hiyo bwana.
Mwenzako naumia.
Hiyo ilikuwa ni kazi ya Poncho. Alafu itabidi Poncho naye tumuite siku moja. Na pia figa letu la tatu haliko mbali.
Yeah.
Figa letu la tatu haliko mbali.
Yes.
Get ready, get ready.
Yeah.
Things are here. Things are happening.
Mimi sina mengi ya kusema, na mimi Mami G anajua surprise hii. Mami G, hebu tulete basi surprise maana nina kisebusebu mimi.
Mwana wa kisebusebu wewe. Oh, we can't wait for this figa la tatu. We can't wait. Our pot is hitting. Our pot is hitting. And figa la tatu hili hapa liko mbali. Karibu babangu.
Karibu baba. Shikamoo bwana.
Kuwa na wewe upate yako, usiishie kwa mkia we chako.
Umesikia kuwa na wewe upate yako, usiishie kwa mkeo wenzako. We kuweza.
Kubali.
Karibu sana baba, na lengo sisi la kuja kukufikia hapa wewe kuwa kama figa letu la tatu ni tunataka kujua ni nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu huu, ni kipi kilitokea kwenye ulimwengu wako, historia ya sanaa unaifahamu vipi, historia ya sanaa mliijenga vipi?
Ndio.
Tena sio kusema unaifahamu vipi, mliijenga vipi, maana nyinyi ndio waasisi, si ndio? Kisiki tangu enzi zile za Radio Tanzania, Dar es Salaam, Dar es Salaam, wewe kuweza.
Sana. Tanzania. Chezo ile redio.
Hebu wape udambu udambu kwanza.
Ninaitwa Bakari Kasim Mohamed Mbelemba, jina maarufu Mzee Jangala. Mimi nimezaliwa tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 1950. Mwaka huu ikifika tarehe hiyo, kwa maana 7/5,
Ndio.
nitakuwa na miaka 75 kamili.
Wow.
Wow. Na naomba hiyo tarehe itakapofika baba, siku mbili kabla, Kisiki alete keki. Na mimi nitahakikisha imefika na tutaikata wote pamoja.
Amina, amina, amina.
Umeona? Basi karibuni sana, karibuni sana.
Amina. Ndio baba.
Ndio.
Na bana mzee Jangala, mimi mwenyewe tangu nakujua, yani nakusikia ni kitambo sana, tangu enzi za utoto. Unaona? Na mimi mpaka wazazi wangu washakusikia kile wanakuona katika. Lakini nataka nijue kitu kimoja mzee Jangala. Enzi za mzee Jangala, mzee Bakari wa kipindi hicho, mzee Jangala wa kipindi hicho. Sawa, na mzee Jangala sasa hivi. Tuseme mwa 2000 toa 2000 sasa hivi. Wanataka wajue ulikopitia pitia mambo yako ya sanaa mpaka sasa hivi ulipo. Kipi ambacho ulichokiona? Kipi mabadiliko ambayo yalikuwepo mpaka sasa hivi? Wapi ambapo sanaa yetu inaenda au inashuka? Hebu kidogo tupate historia fupi kutoka kwako wewe.
Kwanza maisha yangu hayo niliyoyataja muda wake mwingi Nimeutumia katika kazi ya sanaa. Na labda tujiulize kwanza sanaa ni nini?
Ndio.
Na ingekuwa vizuri zaidi tungejua wakati gani au lini sanaa imeanza.
Ndio.
Sanaa miongoni mwa asasi kongwe duniani kote.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Hakuna asasi kongwe duniani itakayeweza kuishinda sanaa. Sanaa imeanza pale mwanadamu alipoumbwa na kujikuta katika mazingira aliyekuwepo. Imeanzaje? Ni pale ambapo mwanadamu alianza kupambana na mazingira yake ili aweze kujipatia unafuu au urahisi wa kuendesha maisha yake ya kila siku. Ndio mwanzo wa sanaa.
Ndio.
Kwa mfano, mtu alikuwa labda alikamata kamnyama hivi.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa ana ngozi huyu, kucha tu hazitoshi, labda kachukua kijiti kakuangua kwangua, ngozi haichuniki.
Ndio.
Kaangalia kaona jiwe, kachukua afanya hivi, naona kama vile na kalishapen lile, eh?
Ndio.
Basi kaanza kuchuna. Ndio mwanzo wa sanaa.
Ndio.
Kwamba tunasema sanaa imeanza pale mwanadamu alipoanza kupambana na mazingira yake.
Ndio. Ndio.
Ili aweze kujipatia unafuu wa kuendesha maisha yake.
Ndio.
Ndipo sanaa imeanza. Kwa Tanzania, nasikia eh?
Ndio.
Kwa Tanzania sanaa ilikuwa ni kielelezo cha maisha ya wanajamii wa Kitanzania. Nisikilizeni kwa makini.
Ndio. Kwa Tanzania.
Kwa Tanzania, historically, sanaa ilikuwa ni kielelezo cha maisha kwa Watanzania.
Ndio.
Kielelezo ambacho
Ndio.
Kiliwahusu na kilikubalika kwa Watanzania wote. Hicho kielelezo kilikubalika kwa Watanzania. Kwa nini? Kwa sababu kilichokuwa kinafanyika ndani ya kazi za sanaa kilikuwa na maana kwa Watanzania wote.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa tujiulize kwa sasa, haya tunayoyafanya sisi wasanii katika kazi ya sanaa yana tija?
Haya tunayoyafanya sisi wasanii yana tija kwa taifa letu?
Kwa sababu kazi kuu za sanaa ni kuelimisha, kuhamasisha, kukemea, kuasa na kuburudisha. Sawa?
Ndio.
Sasa kazi zetu zinahamasisha, zinaelimisha, zinakemea yale yasiyotakiwa, au ndio tunayafanya sisi?
Bwana hapo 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 hapo. Mami G.
Yes.
Bwana mzee wangu Jangala, narudia tena alichokisema. Je, wasanii tunachokifanya sasa hivi tunaelimisha na kuburudisha? Kusema kweli, kama ni msanii unajijua unachokifanya. Je, unaelimisha? Hicho unachokifanya kinaelimisha jamii au unapotosha jamii? Sio maneno yangu, ni ya mzee wangu. Je, mzee hapo hapo ukiangalia, kusema ukiangalia mfumo mzima wa sasa hivi, hizi skendo skendo, ukiangalia hata kukaa kuangalia na familia yako pia, ukiangalia movie zetu baadhi, mwenyewe unashindwa unaweza kufumba macho. Sasa hebu tuambie mzee wangu, wewe kama mkongwe una rai gani kwa wasanii katika
Mimi niwaulize nyinyi kwa sababu mimi si mkongwe.
Ndio.
Niwaulize nyinyi kwa sababu nyinyi mara nyingi mna lugha yenu moja. Huyu atatuambia nini kapitwa na wakati. Sasa unakuja logically, hebu jiulize, mimi nimepitwa na wakati gani? Wakati mimi nipo, wewe hujazaliwa.
Ndio.
Na sasa tunaishi wote wakati huu. Mimi nilipitwa na wakati au wewe uliopitwa na wakati?
Sie ndo tuliopitwa na wakati, na ndio maana tuko hapa leo.
Mimi nilipitwa na wakati.
Tupe wakati wako ulikuwaje?
Lakini huwa mnasema nyie wamepitwa na wakati. Unaelewa?
Ndio.
Mimi nawasikitikia sana ninyi kwa sababu muda wenu ni mchache sana wa kuzungumzia mambo haya.
Ndio.
Na haya ni makubwa, watu wamebeba madigrii yao, madiploma yao, wanayo. Sasa nyinyi, lakini ninachoweza kuambia mimi huwa ninawaambia vijana, alafu nataka nimalizie hapa, ni kama homework.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vijana huwa wanasema sasa wewe unazungumzia hivyo na sasa hivi kuna utandawazi, sasa hivi unadhani wenzetu si tunawaona huko, sijui wenzetu tuna nini. Ninawaambia huko hilo ni tatizo, ndio la msingi kwetu. Utandawazi huwa ninawatolea mfano wa buffet.
Ndio.
Sawa?
Ndio, ndio.
Vyakula vinaanzia kule mpaka huku. Utandawazi maana yake ni kipimo cha wewe kujitambua ni nani ndani ya imani yako, ndani ya mila zako, ndani ya desturi zako, unajitambua wewe nani, unajua utamaduni wako. Ukishayajua hayo, utandawazi hauna shida, kwa sababu utandawazi ni nafasi ya kuyaona mengi, lakini unayachukua yale yanayokuhusu. Ndio maana nikwambia buffet imeanzia vyakula kule mpaka huku. Wewe huli chura, ukikuta sinia la chura basi utachukua kwa sababu umeviona?
Hapana.
Hapana, unaviruka.
Eti
Utaviruka unachagua chakula unachotaka.
huo ndio utandawazi. Kwa hiyo utandawazi ni kipimo cha mtu kujitambua yeye nani.
Mzee Jangala, baada ya kuongea na kukusikiliza kwa makini, maana na mimi sasa niko darasani hapa, nimegundua kwamba mwanzo
Ndio. Karibu. Peni iko wapi? Karatasi kachukue. Yeye ndani humo mleteni peni na karatasi.
niko na simu hapa na rekodi. Peni na karatasi babangu nitasahau. Peni na karatasi nitasahau. Niko na rekodi hapa kila kitu.
Haya, haya.
Yaani hadi hivi vicheko nitakuwa nimekaa baadaye nacheka. Nitajifunza na kucheka.
Haya, twende.
Sasa baba, nimegundua kwamba serikali wakati sanaa yani inaanza kuweka mizizi yake Tanzania hii, au wakati sanaa inaanza Tanzania hii, serikali ilikuwa ikiintervene moja kwa moja.
Ni hivi, kulijibu nimekuelewa vizuri. Ni hivi. Tumepata uhuru. Hatukutumia bunduki, tumetumia sanaa za fani mbalimbali kuhamasisha watu, kuwahamasisha watu, kuwashawishi watu, tukatengeneza umoja kupitia sanaa.
Ndio. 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 Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo ina maana mara baada ya uhuru, kwa maneno mengine, sanaa katika nchi yetu ilikuwa na nafasi yake kabla ya wakoloni hawajaingia, kwamba sanaa kwanza, sanaa duniani kote ndio chombo cha awali cha mawasiliano.
Okay.
Tumia gestures, movements, facial expression and all that.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Yes.
Hivyo nikikwambia wewe huwezi kuelewa nimeongea nini. That is an
Unaelewa.
Naelewa.
international language.
Yeah.
Sawa? Eh? Kwa hiyo sanaa ndiyo nyenzo ya kwanza ya mawasiliano
Ndio.
Mawasiliano.
asili duniani kote, ni sanaa. Maneno na lugha nyingine zimekuja, lakini cha kwanza sanaa.
Okay. Baba, baada ya kuongelea sanaa kwa jinsi tulivyoiongelea, tumeona kwamba hapo nyuma au hapo awali serikali ilikuwa ikiintervene moja kwa moja kwenye sanaa yetu ya Tanzania hii, lakini pia na sanaa ilikuwa ikitumika moja kwa moja kwenye maendeleo ya taifa, ikiwemo na pamoja na kuchangia kwenye kulipatia uhuru taifa letu la Tanzania. Lakini je, baba yangu, wewe upo tangu kizazi hicho mpaka kizazi hiki cha sasa hivi, unaonaje sanaa inayofanyika sasa inatija kwa jamii na serikali yetu moja kwa moja? Na kama haina, unadhani ni kwa nini? Na kama
Sasa ukizingatia nilivyozungumza juu ya vile lini sanaa imeanza, nimesema ilianza pale tu mwanadamu alipoanza kupambana na mazingira yake
Ndio. Yes.
yes.
ili aweze Kurahisisha, yani kujipatia unafuu wa kuweza kurahisisha maisha yake ya kila siku.
Ndio.
Sasa hili ni la msingi sana.
Ndio.
Sisi huku ni watu wa topic.
Yeah.
Tunajua kali tu. Kuna wenzetu wa Eskimo kule kuna baridi kali.
Ndio.
Kwa hiyo sanaa zetu ni lazima zitofautiane, kwa sababu hatukuwa katika mazingira mamoja, na mapambano ya mazingira yetu katika sehemu mbalimbali duniani hayalingani. Kwa hiyo hata sanaa haziwezi zikalingana.
Exactly.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa bahati mbaya sana inawezekana hatujui sanaa hizi zimeanza lini, na sanaa hizi kwamba zina tofauti kati ya nchi moja na nyingine kutokana na historia yake, kutokana na mila na desturi zake.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu sanaa ni lazima iakisi maisha ya jamii husika ndani ya kipindi fulani.
Kwa kweli. Yeah.
Kwa hiyo manake maisha yetu sisi ndiyo sanaa yetu itayaakisi. Hatuwezi sisi sanaa yetu iakisi maisha ya watu wengine.
Ndio.
Hiyo haitakuwa sanaa. Kwa sababu ili tuone kwamba hii ni kazi ya sanaa, kazi yoyote ya sanaa ni lazima iwe na sifa Tatu.
Tatu. Ndio, ya kwanza.
Darasa ile.
Naambia wataka walipate, wanalipata watazamaji.
Kazi yoyote ya sanaa.
Ndio.
Ili tunaposema hii ni kazi ya sanaa, ni lazima iwe na sifa kuu tatu.
Ndio. Haswa. Ya kwanza baba,
lazima iwe ni kazi ya ubunifu.
Of course.
Creativity is needed.
Yeah.
Creativity is needed. Ishi na hiyo mtazamaji.
Yeah. Ya pili.
Pili, kazi yoyote ya sanaa ni lazima iwe na uasili. Leo regi ikipigwa huko nasema Jamaika hiyo. Unanielewa?
Ndio.
Unaelewa?
Nakuelewa mzee.
Haya, nyie mko wapi? Kwa vigezo hivi sisi tuko wapi? Kipi kinachotutambulisha kusema Tanzania hiyo?
Changamoto.
Eh?
Changamoto.
Na sifa ya tatu,
Ndio.
Kazi ya sanaa ni lazima iwe na ujumbe fulani, iwe na ujumbe maalum msanii aliyokusudia kuifikia jamii yake ili kuweza kuleta mabadiliko ya kuboresha ustawi wa jamii husika.
Ndio.
Kazi zetu sanaa zetu zinafanya kazi hiyo.
Zinakaa kwa pande
Toto kau kau. Safi sana. That's life, eh?
Sasa baada ya kuipata historia ya sanaa kwamba tumeshagundua historia ya sanaa ni evolution of man. Kipindi kile mwanadamu anajaribu kujitafuta yeye na mabadiliko yanatokea, pale ndipo ambapo tumeona kwamba historia ya sanaa ndipo ilipoanzia. Lakini sasa babangu, wewe kutokana na historia hiyo ya sanaa ambayo unaifahamu, nini kilikusukuma wewe na ni lini uliingia rasmi ukasema sasa mimi naingia kwenye sanaa nikawe kioo cha hii jamii?
Mimi nilianza hasa kufanya sanaa nikiwa secondary school. Mimi nimesoma Mzumbe, shule ya sekondari Mzumbe Morogoro.
Ndio.
Kule kulikuwa na vikundi mbalimbali vikiwemo vikundi pia vya maigizo ya Kiingereza na nini ile ya Kiingereza, kwa sababu wenzetu hawa walivyofika, kwa sababu walikuwa wanatambua sanaa ina nguvu ya kuleta mabadiliko yoyote wakati wowote.
Ndio.
Kwa hiyo wamekuja na lengo la kufisha sanaa zetu kwa kusema ni mambo ya kishenzi, ya kijinga. Kwa hiyo maigizo haya ulikuwa unaambiwa labda wewe messenger, mimi bosi, labda nakuita jina lako, unakuja nakwambia please bring me a cup of coffee.
Ndio. Ndio.
Wewe bosi, coffee, bosi unasemaje? A cup of coffee, coffee, coffee. Anakunja nguo, anampiga kofi, yeah! Hadhira inacheka. Wewe utaipenda hiyo kazi ya sanaa?
Hapana.
Eh? Kwa hiyo iliwekwa katika hali Ya wewe mtendaji, vile inavyozungumzwa kwamba kazi ya sanaa ni ya kipuzi, ni ya kijinga, ni ya hata wewe mtendaji unajikuta kwa kweli. Kwa hiyo yoyote yule alikuwa na imewekwa katika mazingira yale ya kikoloni uichukie kazi ya sanaa.
Ndio.
Sasa mimi nilivyokuwa Mzumbe pamoja na vikundi hivi, na mimi nilikuwa ninafanya pia vya michezo ya kina Shakespeare ya. Lakini bado sisi tukasema Kiswahili ni chetu, sisi ni Watanzania. Tukaanzisha kikundi tulichokuwa tunakiita Mkwasivivi.
Mkwasivivi.
Mkwasivivi ikiwa na maana gani?
Mkwasivivi maana yake M ile Mzumbe,
Mzumbe,
kwaya, siasa na vini macho.
kwaya, siasa Na vini macho.
Vini macho mnavijua?
Mazingaombwe.
Mazingaombwe.
Mazingaombwe. Mimi nimecheza sana yale.
Mkwasivivi.
Nachukua zama hizo. Nachukua ndizi nakula iliyoiva. Basi nagawa sindano ukumbi mzima, kila mmoja anamtolea sindano ya kushoneana akiangalia. Nakaa na ndizi zako kule, sawa? Mimi nasimama na kisu changu huku nazikata zile, sawa? Kila ukimenya kipande kinaanguka, imeshakatika. Nachukua sigara unavuta, unatoa noti kwenye sigara. Nimefanya.
Ndio.
Lakini sanaa rasmi hivi tunavyoambia watu rasmi maana yake ni
yani mwanzo kabisa.
Eti rasmi maana yake si ndio official eh?
Yes, official.
Si ndio?
Ndio.
Rasmi official.
Ndio.
Kwa nimeanza sanaa rasmi mwaka 1974 na hilo lilikuja baada ya Wizara ya Utamaduni wa Taifa na Vijana zama zile au wakati ule wa kutaka kukamilisha mzunguko wa vikundi vya taifa.
Ndio.
Maana yake 61 tulivyopata uhuru, kikundi peke yake cha taifa kilikuwa ni kikundi cha ngoma za asili. Miongoni mwa waasisi ni marehemu Mzee Morris Nyunyusa.
Ndio.
1964 aliyekuwa waziri mkuu wa China Mao Zedong alikuja huku kwa ziara ya kawaida, mwenyeji wake akiwa marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baada ya kumaliza ziara ile, akasema niletee vijana 25 China, wakiwemo wa kike na wa kiume, wakirudi wakuletee zawadi ya kutoka China. Kweli hilo lilifanyika 64 ile.
Ndio.
Watu walisafirishwa, vijana hao wadogo wamekaa kule miaka 4 mpaka mwaka 68 ndio wamerudi nchini, wakapangiwa maonyesho maeneo mbalimbali mikoani humo. Walivyomaliza kasema hiki sasa ni kikundi chetu cha pili cha taifa. Hapa nataka niweke angalizo. Sina maana kwamba Tanzania hatukuwa na sarakasi kabla ya project hiyo, yani ya mradi huo, hapana.
Ndio.
Lakini sarakasi kama fani inayosimama peke yake kwa masaa kadhaa ya ratiba iliyopangwa hatukuwa nayo kabla ya wakati huo. Sisi tulikuwa na sarakasi ambayo ilikuwa inapatikana ndani ya ngoma za asili za baadhi ya makabila.
Alright. It's Kisiki TV once again. Hapa tuko ndani ya Mafiga Matatu with an edutainment program. This is an edutainment program kwamba tunapata education humu ndani. Mafiga Matatu ndani ya Kisiki TV. Don't accept to be left behind. Ninamaanisha usikubali kuachwa.
Usiachwe nyuma.